Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na taarifa kuhusiana na sekta ya afya ambapo mgomo wa madaktari umeingia siku ya 82 hii leo, na taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa ni kuwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali yamesambaratika. Kulingana na taarifa kutoka kwa madaktari ama chama cha madaktari KMPDU, wanasema kuwa mazungumzo yamesambaratika kutokana na kukosa kufika kwenye mazungumzo ya upatanishi kwa Daktari Nicholas Muraguri ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Afya pamoja na Waziri wa Afya Daktari Cleopa Mailu. Nikisoma baadhi ya mambo ambayo yameweza kutajwa kwenye taarifa hiyo ni kuwa hapo jana katibu mkuu Daktari Nicholas Muraguri alikosa kufika kwenye mazungumzo yaliyotarajiwa kuendelea baada ya kikao katika mahakama ya rufaa ambapo pande zote wapatanishi walipewa siku 7 zaidi za kuweza kuendeleza mazungumzo, na badala yake Daktari Muraguri anasemekana kumtuma mdogo wake ambaye ni Daktari Musimi kutoka Wizara ya Afya, na wanasema kuwa serikali inahujumu kuendelea kwa mazungumzo hayo kutokana na kuwa inaonekana kuwa haina nia ya kuweza kusitisha ama kutatua mzozo ulioko kati ya madaktari na serikali. Pia wanataja kuwa mkataba wa maelewano uliotiwa saini mwaka wa 2013 ni halali kulingana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya kutatua mzozo katika kesi iliyosikizwa mwaka wa 2015. Lingine ambalo linawafanya wasisitize kuwa mkataba wa maelewano wa mwaka 2013 wa 13 ni halali ni kutokana na kuwa wanasema katika kesi iliyosikizwa ama katika hati ya kiapo iliyotiwa saini na Daktari Nicholas Muraguri ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Afya, katibu mkuu huyo aliweza kukariri kuwa mkataba huo wa maelewano uliweza kutekelezwa kwa njia iliyostahili, na hati hiyo ya kiapo ilikuwa ya mwezi Disemba tarehe 9 mwaka jana. Ndio taarifa ya hivi punde kuwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali yamesambaratika. Tutaweza kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na kisa hicho. Lakini tukisalia na masuala ya afya, tuelekee huko Bungoma ambapo wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wamegoma mapema hii leo kufuatia kile walichokitaja kuwa mazingira mabovu ya kazi. Wafanyikazi hao waliotatiza huduma muhimu ambazo tayari zimeathirika kufuatia mgomo wa madaktari waliandamana kuelekea kwenye afisi za gavana Ken Lusaka wakilalamikia ubaguzi katika kupewa marupurupu yao licha ya kujitolea kufanya kazi pindi tu madaktari walipoanza mgomo ambao umeingia siku ya 82 hii leo. Wameapa kuendelea na mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa.
Uniform hizi watishe. Imekuja kulinda amani yenu.
Medical social workers, health administrators and mortuary attendants of Bungoma County wish to express our disappointment with the way our grievances are being addressed. It is becoming clear by now that our national leaders, Kenya Health Professional Society, are being engaged in mock negotiations as no deal has been solidified by this far as was promised by Human Resource Chief of Council of Governors, His Excellency Governor James Ongwae. We, the above healthcare workers, have bailed out the government and the public from extreme suffering during the ongoing doctors and nurses strike sometimes back in December. All this we did out of goodwill, but so far no expression of gratitude has come our way. Instead, we have been on continuous leap of service business.
Tukiachana na hayo ya afya, turejelee taarifa ya tanzia katika kaunti ya Nyeri ambapo marehemu gavana Nderitu Gachagua amefariki. Tukiendelea na taarifa hiyo, alikumbana na mambo kadhaa katika kipindi chake cha uongozi, bunge la kaunti ya Nyeri likimpa wakati mgumu na hata kupitisha hoja kumng'atua mamlakani kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha.
Gachagua alipigania nafasi yake kwenye wadhifa huo na hata kujitetea mbele ya bunge la Seneti na kuondolewa lawama hizo. Zifuatazo sasa ni baadhi ya taarifa zilizopeperushwa kuhusiana na aliyoyapitia uongozini.
Ni siku iliyoanza kwa mbwembwe, taharuki upande mmoja na matarajio upande mwingine. Wawakilishi wa wadi walifika katika majengo ya bunge la Nyeri wakiwa na nia moja, kupitisha mswada wa kumng'atua Gavana James Nderitu Gachagua. Kikao kilichotarajiwa kuanza saa 3:30 kikaanza mwendo wa saa 4:30 hivi. Spika wa bunge David Mugo akiratibu kikao hicho. Aliyefungua sakafu si mwingine bali ni mwasilishaji wa mswada huo Farago Mutahi, MCA wa Kiganjo Mathari.
The governor is a selfish man. Just because he was denied 10 million to buy a new Mercedes Benz, just because he was denied 10 million to buy new furniture for his residence.
When Nyeri County was ranked number 47 out of 47, a lady who is sitting in the county secretary's office, Mr. Speaker, illegally, went to the media and stated that we are number 47 because the MCAs never passed the budget on time and the appropriation bill on time.
Huku mswada huo ukiungwa mkono na naibu spika Joel Gichuru na kiongozi wa walio wengi Duncan Gitwanja na kuungwa na wengine. Mtazamaji, hayawi hayawi huwa na hatimaye bunge la Nyeri limepitisha mswada wa kumng'atua gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua.
Mr. Speaker, the governor has clearly flouted the Public Service Commission regulations.
Mwakilishi wa wodi ya Chinga Paul Ngiria hata hivyo amekuwa akimtetea sana Gachagua na leo alifanya hivyo.
That it's only governor who is being mentioned as the chief officer of the county that have failed to account or to make proper disclosure of 352,976,913.
Kwa jumla wawakilishi 35 kati ya 46 ndio walikuwa wameweka saini kwenye mswada huo wa ung'atuzi. Na ilipofika wakati wa kupiga kura kuunga mswada ama kuupinga, Spika David Mugo alisema idadi iliyohitajika ni thuluthi mbili ya wawakilishi.
For or in favor of the removal of the governor by way of impeachment is 32 votes out of 46. So it has been passed by more than two-thirds of all the members of the assembly. And accordingly, the motion is passed by this assembly.
Mawakili wa Gachagua Issa Mansur na Peter Wanyama ambao huhudumia baraza la mawaziri walifika kumtetea Gachagua lakini wakazuiliwa nje. Carol Nderi, kaunti ya Nyeri. Na mtazamaji, siku moja baada ya bunge la kaunti ya Nyeri kumtimua gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua, gavana huyo amepata fursa ya kujitetea na katika mkutano na wanahabari amesema kwamba shutuma anazolimbikiziwa si za kweli, kwamba hajahusika vyovyote katika kupuuza katiba au hata katika ufujaji wa pesa.
There must be direct connection between the allegations made by the assembly and the governor at a personal level, at a personal level. Corporate decisions made in the county government of Nyeri, what we call in law vicarious liability, liability incurred by county government officers and operatives are not enough to impeach the governor.
In the unlikely event that this
That we have a right to be heard and that we should not be condemned unheard.
Na haya yakiendelea sasa, mawaziri wa kaunti ya Nyeri kwa kauli moja wamesema kwamba wao pia watajiuzulu iwapo gavana Gachagua atang'atuliwa. Licha ya wabunge wa Nyeri kutangaza waziwazi kuwa hawamtaki Gachagua, mawaziri wa Nyeri wamemtetea na kusema kuwa hana makosa. Wakiongozwa na waziri wa afya hapa Nyeri, Dr. Charles Githinji, mawaziri hao wametaka kujua ni kwa nini bunge la Nyeri likakataa kuwapa fursa ya kujibu maswali kuhusu baadhi ya shutuma zinazomzonga Gachagua kwa kuwa wao ndio wasimamizi wa moja kwa moja wa idara mbalimbali.
The members of the Nyeri County Executive Committee will resign from our offices in the spirit Of collective responsibility, which is indeed the very basis from which the stated spurious allegations emanate.
Naibu wa Gachagua Balozi Samuel Wamathai ameelezea kuunga mkono msimamo huo. Na wakati mjadala ulipokuwa ukiendelea kwenye bunge la Seneti, wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nyeri waliopitisha hoja ya kutokuwa na imani na Gachagua walikita kambi ndani ya majengo ya bunge la Nyeri kufuatilia mjadala kwenye Seneti. Mwandaaji hoja ya kumng'atua Gachagua, Faragu Mutahi, alisema kuwa MCA wa Nyeri wamefurahia uamuzi wa maseneta kuwa seneti nzima isikize tuhuma zinazomkabili Gachagua.
It is always good to have the whole house of the Senate debate this issue. Devolution now must be seen to work. It is working, but the best thing to hold the devolution proper is to have the Senate come in in such matters as impeachment. Our hope as Nyeri is to expect the Senate to uphold the will of the people of Nyeri to take Governor Gachagua home.
Kwingineko, kundi moja la wenyeji huko Othaya liliandamana leo adhuhuri kumuunga mkono gavana likisema maasidi wake wa kisiasa ndio waliochochea uhasama huo. Wabunge wa Nyeri pia wameshutumiwa kwa kuingia katika afisi za gavana kwa lazima hivi majuzi. Wenyeji wa Nyeri wanasubiri kuona maamuzi ya seneti yatakuwa yapi.
Tunaunga Gachagua mkono.
Sisi tuna imani Gachagua atashinda kwa sababu Mungu ako na yeye, na sisi tuna imani na yeye. Hapa mashinani ako na nguvu kabisa, kwa sababu hii mambo yote inaonekana ni leaders wanaleta.
Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
You may therefore now vote when the machines are okay.
Kikao cha Seneti mapema leo kimepinga kuundwa kwa kamati spesheli ya wanakamati 11 kuchunguza pendekezo la wawakilishi wa wadi wa Nyeri kwamba Gavana Nderitu Gachagua atimuliwe. Seneti imependekeza kwamba Gavana Nderitu Gachagua afike mbele ya Seneti kujibu maswali kuhusiana na tuhuma za utumizi mbaya wa afisi zilizoungwa mkono na bunge la kaunti ya Nyeri. Awali, kiongozi wa walio wachache katika Seneti na yule wa walio wengi walipendekeza majina ya kamati ya kuchunguza madai hayo iliyofaa kuwasilisha ripoti yake katika muda wa siku 10.
This matter needs to come out here in the public.
If we go to plenary to prosecute this matter, how shall we do it so that the governor and his team of lawyers have a chance to be heard in depth?
Gachagua atasalia kuwa gavana wa Nyeri hadi pale Seneti itakapotoa uamuzi wa mwisho baada ya vikao vyake.
I want the public to know what the Senate has done today is to decide on the mode of prosecution. Whether the prosecutor should be the select committee, they have said no.
Ni lazima wafanye kazi ile muhimu.
The Senate is guided by the rule of law, and we expect to get justice in that august body.
Gachagua ndiye gavana wa tatu kukabiliwa na hoja kutokuwa na imani naye baada ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, gavana wa Embu Martin Wambora na gavana wa Kericho Paul Chepkwony.
Kwa kujenga historia ya jumba hili kwa aina ya kamati ambayo itatekeleza wajibu huu, nafikiri kwamba matokeo ya kamati hiyo yatakuwa ya kupendeza na kukubalika na watu wa Nyeri.
Nicholas Wambua, Nairobi.
The following are the three charges brought up.
Gavana Nderitu Gachagua alifika kwenye kikao hicho cha Seneti baada ya maseneta kukataa kuteua kamati ya kuchunguza tuhuma zinazomkabili gavana huyo. Wakili Charles Njenga aliwasilisha hoja kwa kusoma taarifa mbele ya Seneti kwa niaba ya bunge la kaunti ya Nyeri. Alielezea dondoo baada ya dondoo ambazo alitaka Seneti kuzitumia kuidhinisha kung'atuliwa kwa Gachagua, swala kuu likiwa matumizi shagalabagala ya fedha za kaunti hiyo.
The charges that are before you are grave, they are gross, they are weighty.
Spika wa Seneti Ekwee Ethuro alipomwalika Gavana Gachagua kujitetea, Gachagua alitumia fursa hiyo kueleza mazuri aliyoyatekeleza kwenye uongozi wake licha ya kutatizwa na hali yake ya afya.
In the 2014-2015 financial year, the Nyeri County was voted the best county by the Office of the Controller of Budget.
Hata hivyo, seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliinuka kwa hoja ya kumwelekeza gavana huyo akimtaka kugusia tuhuma zilizowasilishwa dhidi yake bila kutapatapa.
You are not here to mitigate or to give us a record of what you have done, but to answer to the charges that are placed before the House.
It comes to the charges themselves, then that's the issue of relevance. Yes. Proceed, Governor.
Gavana Gachagua alikiambia kikao hicho cha seneti kwamba wawakilishi wa wadi katika bunge la Nyeri wana kinyongo naye kutokana na misimamo yake mikali kuhusiana na kile anachokidai kuwa kiu cha kutaka kufyonza hela za kaunti kwa misingi ya ubinafsi.
The members of the County Assembly of Nyeri had, through intimidation of my officers with the threat of impeaching them, managed to allocate for themselves contract worth Kenya 6 million each in every ward, contrary to Article 174 of the Constitution and Section 87 of the County Government Act.
Aidha, Gachagua alidai kwamba usiku wa mkesha wa yeye kuondolewa mamlakani, wawakilishi hao waliitisha rushwa kutoka kwake.
They were frantically calling me and telling me that I was letting matters get out of hand. And I risked harassment and possible impeachment by the Senate, while they could easily organize for me to pay only two of them a sum of 200,000 to get myself out of the hook. I told them that I was not interested.
Kikao kiliisha kwa seneti kumsikiliza wakili wa Gachagua Peter Wanyama ambaye alisisitiza kwamba ushahidi unaowasilishwa na bunge la Nyeri hautimizi viwango.
If you look at these charges, you will get the feeling that the County Assembly has not done what is expected of it, because impeachment is a political process that must meet the legal and constitutional threshold.
Seneti inalo jukumu la kusikiliza na kuweka pamoja hoja zote zinazowasilishwa na pande zote na kisha kutoa uamuzi ambao unasubiriwa kwa hamu na ghamu na wapiga kura kutoka kaunti ya Nyeri. Maseneta watajadili na kupiga kura kwa mujibu wa taratibu zilizoko. Vikao vinaendelea. Frank Otieno, Nairobi.
And
Tunaendelea na taarifa kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 82 hii leo, na hivi sasa wapatanishi ambao ni KNCHR, tume ya kutetea haki za binadamu humu nchini, pamoja na chama cha mawakili humu nchini LSK kimeweza kutoa taarifa kuwa kufuatia kusambaratika kwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali, sasa mazungumzo yataendelea wiki ijayo, na iwapo hakutakuwa na mabadiliko ifikapo mwisho wa siku Jumanne, wapatanishi itawabidi watoe ripoti kamili kwa mahakama ya rufaa. Ni taarifa ambayo tunaipata hivi sasa kuwa wapatanishi KNCHR na LSK katika mazungumzo kati ya madaktari na serikali wametoa taarifa kuwa kusambaratika kwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali kumefanya mazungumzo hayo kusimamishwa na yataendelea wiki ijayo, na iwapo hakutakuwa na mabadiliko kutoka kwa pande zote mbili ifikapo mwisho wa siku Jumanne, basi itawabidi kutoa ripoti kamili kwa mahakama ya rufaa kuhusiana na jinsi mazungumzo hayo yalivyokuwa yameendeshwa. Katika ripoti hiyo, katika taarifa yao pia wameweza kutaja kuwa chama cha madaktari kimehisi kuwa serikali haina nia ya kuweza kupatanishwa nao ama kuweza kuwafikiana kuhusiana na malalamisho yanayotoa na pia utekelezwaji wa mkataba wa maelewano wa mwaka 2013, kutokana na kwamba wanasema kuwa wameweza kushusha matakwa yao kidogo, lakini serikali kwa upande wao hawajaweza kufanya mabadiliko yoyote katika yale mambo ambayo wanawapa madaktari kuhusiana na matakwa yao. Ni taarifa ambayo tumeipata hivi sasa kuwa mazungumzo kati ya madaktari na serikali yataendelea wiki ijayo. Tukiendelea na taarifa nyingine, je, unafahamu chimbuko la maneno kama rununu yanayotumiwa na takriban wazungumzaji wote wa Kiswahili? Mtunzi wa neno hilo na mengine mengi aliaga dunia na kuzikwa hapo jana. Msomi, mtetezi na profesa wa Kiswahili kama alivyotambuliwa na wengi, Sheikh Ahmed Mohamed Nabhany alifariki jana asubuhi na kuzikwa nyumbani kwake Matondoni, kisiwani Lamu. Huyu hapa mwanahabari Lofty Matambo na wasifu wake.
Na hawa 14 tulikuwa na Profesa Raya Timammy, tulikuwa na Profesa Kinene wa Mtiso, tulikuwa na Ustadh Wallah bin Wallah.
Kumbukumbu za safari ya mwisho kutoka kwa mwalimu wa Kiswahili Henry Indindi wa shule ya upili ya State House Girls.
Melkizedek Igunza. Kisha
Walipomtembelea marehemu Profesa Sheikh Ahmed Mohamed Nabhani Lamu, ukipenda Amu, mkoa wa Pwani.
Pamoja na hilo shairi lake la Wazami wa Uziwani, ile linaloitwa Chaza. Wazami wa Uziwani wa mawimbi na miuya, mzamao zizimbwini wa hodari wa koea. Kubuni istilahi na msamiati uliotumiwa katika Kiswahili. Rungoya ni moja kwa maana ya redio.
Istilahi za teknolojia kama nyakaso kumaanisha kamera, nyakaso pataninga yani video kamera, ulimbe tafsiri ya sayansi, runinga kwa maana ya televisheni, rununu yani mawimbi, rukono yani simu ya mkononi, uyoka kumaanisha x-ray, miongoni mwa nomino nyingi nyinginezo. Marehemu hakupenda utohozi.
Kiswahili ni hakifi, ni lugha yenye umoja. Jipigeni makofi nyinyi nyote mlokuja.
Sheikh Nabhani alituzwa shahada ya uzamifu na ile ya heshima ya rais bila kisomo darasani. Alishawahi kukiri kufunzwa Kiswahili jamvini na bibie mzaa babake Amina Abubakar Sheikh, lakini tangazo la waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuzichunguza na hata kuwapokonya shahada wakongwe waliotuzwa yani honorary degrees liliwapiga mishipa wakereketwa.
Kutokana na mchango wake, alafu chuo kikuu Marekani kikamtambua na mchango huo. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu wa kuulizwa, asiulizwe yeye, kiulizwe chuo kilichompa.
Kabla ya mauko yake katika umri wa miaka 90, Nabhani alikuwa akiishi mji wa Zama Mombasani, lakini senene senene ya mwili ikampeleka kuliko kitovu chake huko Amu. Makiwa kwa familia, jamaa na marafiki. Lofty Matambo, Nairobi.
Kwingineko, watu wanne wamepoteza maisha yao katika kampuni moja ya kuambua ngozi iliyoko mjini Thika na wengine wawili kulazwa wakiwa hali mahututi. Mkasa huo uliwapata walipokuwa wakizibua shimo la maji taka kabla ya mmoja wao kutumbukia kwenye shimo hilo, ndipo wenzake walipojaribu kumwokoa akaanguka humo na vilevile kuaga dunia papo hapo. Naibu wa kamishna wa kaunti ya Thika Tom Anjere aliandamana na maafisa wa usalama amethibitisha kisa hicho akisema kwamba uchunguzi unaendelea kujua yaliyojiri kwenye kampuni hiyo iliyo kwenye barabara ya Thika Garissa.
Tumepata habari mchana wa leo kumekuwa na mkasa katika factory mwendo wa saa 7 hivi, na kufikia sasa tumeweza kuthibitisha kwamba watu 4 wamepoteza maisha yao na wawili wamepata majeraha ambapo wamekimbizwa hospitali kujaribu kupewa matibabu. Tumeanzisha uchunguzi kuona haswa kilichosababisha mkasa huu, na tungependa kutoa wito kwa wananchi kama kuna yote ambaye kuna habari aje asaidie ile kitengo chetu cha upelelezi katika kujaribu kufafanua kilichosababisha mkasa huu.
Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo wenyeji wa Kisumu Ndogo kaunti ya Kilifi wanapinga upanuzi wa uwanja wa ndege mjini Malindi utakaogharimu shilingi bilioni 5.6. Wakazi hao wa mitaa ya Kwachocha, Kisumu Ndogo, Majengo Mapya na Furunzi wanadai kutohusishwa kwenye mchakato huo utakaoathiri makazi yao. Aidha, wanataka serikali chini ya mamlaka ya kitaifa ya viwanja vya ndege KAA kungojea maamuzi ya mahakama kuhusu ardhi zitakazohusika kwenye upanuzi huo. Baadhi ya ardhi kwenye eneo la mradi zinazozaniwa katika mahakama kuu ya Malindi, lakini tayari wakaguzi wa ardhi wanaendeleza shughuli ya kuzikagua kabla ya uamuzi wa mahakama kutolewa. Pia wanaitaka KAA kuweka bayana ripoti ya ukaguzi kuhusu kuwepo kwa uwanja wa ndege katikati mwa mji. Hata hivyo, KAA imesisitiza kuwa mradi utaendelea kama ulivyoratibiwa.
Tuzungumuze, tuelewane ili survey irudi nje. Saa hii anatuambia ati ashaleta survey. Survey wafanye nini? Wanafanya survey wapi?
Hatungetaka hata mmoja wetu aweze kudhulumika katika swala kama hili. Tungetaka taratibu za kisheria zifanywe ili tuweze kuona kila mtu na haki yake ameweza kuipata, kwa sababu tuling'ang'ana sana kwamba tunapenda maendeleo, lakini wakati tulipozungumza katika mkutano mmoja wa Edero kule ambako ilikuwa ni hali ya kuweza kupanga mji wa Kilifi County, tukaweza kupeana maoni yetu na tukalizungumzia swala hili la upanuzi wa airport ya Malindi, na tukasema hatujawahi ona kwamba kuna kuweko na upanuzi wa airport katika mji ama katika katikati ya town ifikie to the standard of international airport.
Si ati watakuja usiku kufanya hivyo.
Hata tunataka wakati wanafanya hivyo, wanafanya kama mko na hawa, sio sisi, sio hata Bwana Dio, nyinyi wenyewe ndio mnafanya na hawa, ili julikane ni huyu ako ndani, huyu ako nje, na wale wako nje wawachie wale wako ndani nafasi kujadiliana na serikali vile serikali itafanya.
Na moja kwa moja tuelekee katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tunaungana naye Abdullahi Kalahe ambaye ni mtafiti wa Amnesty International. Hapo jana shirika hilo la kutetea haki Amnesty International liliweza kutoa ripoti ambayo iliratibu Kenya kama nambari moja katika mauaji ya kiholela. Asante sana kwa kuungana nasi Bwana Abdullahi. Hebu tueleze ni vigezo gani ambavyo vilitumika kuweza kuratibu Kenya kuwa ya kwanza katika mauaji ya kiholela?
Ningependa kwanza kukosoa kauli hiyo kwamba kama shirika sisi la kutetea haki za kibinadamu hatutoi orodha, tunatoa tu orodha, hatusemi nchi hii ina watu wengi ambao wameuawa ama watu wengi hawajauawa. Kwa hiyo jinsi taarifa hiyo ilivyopokelewa ilikuwa na tashwishi kidogo, na kwa watazamaji ningependa kusema kwamba kwa kweli taifa la Kenya watu wengi wameuawa kiholela, hususan baada ya shughuli nzima ama mchakato mzima wa kujaribu kupambana na ugaidi ulipoanza, hususan katika maeneo ya mashariki mwa Nairobi, Eastleigh, Majengo, pwani mwa Kenya na kaskazini mashariki mwa Kenya.
Na ile idadi ambayo ilikuwa imetajwa ya mauaji nchini Kenya ilikuwa 122, ikilinganishwa na barani Afrika ilikuwa 177. Hii inamaanisha kuwa ni mauaji zaidi yanaripotiwa, mauaji ya kiholela yanaripotiwa zaidi katika taifa la Kenya kuliko jinsi mauaji ya kiholela yanaripotiwa katika mataifa mengine.
So dakta, kweli ni ile hali ya mchakato na watu kushawishika hapa nchini Kenya, na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu za hapa nchini na za kimataifa zimeungana katika kuratibu shughuli nzima ya watu kuuawa kiholela holela. Ukikumbuka kwamba mashirika mengi tu, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch, shirika la kutetea haki za kibinadamu la kitaifa hapa Kenya Human Rights Commission na shirika la kitaifa la Kenya National Human Rights Commission. Mashirika hayo yote yametoa taarifa yakionyesha kwamba watu kuuawa kiholela imekithiri. Utakumbuka kwamba shirika la habari la Al Jazeera pia limetoa filamu mbili ambapo inaonyeshwa kwamba watu wengi wanauawa kiholela na asasi za serikali. Na wakati mwingi serikali inapoelezewa kwamba mnawaua watu wengi na askari polisi wanaua watu wengi, wao wanasema kwamba wao hawana sera ambapo watu wauawe, lakini ni katika harakati ya kupambana na ugaidi. Sisi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tunasema tuna takriban sheria ama vifungu vya sheria 21 vya kupambana na ugaidi. Je, mbona tusitumie sheria hizo? Ukiangalia kwamba wale ambao katika kila uchao utasikia kwamba watu wameshtakiwa kwa kushiriki vitendo vya ugaidi. Lakini ukifuatilia kwa undani utakuta kwamba watu wengi hawapelekwi kotini na kisha kushtakiwa na tuna sheria. Na kama sisi ni taifa ambalo linatumia sheria, itakuwa ni muhimu. Sisi kama sisi ni taifa ambalo linaheshimu sheria na utaratibu wa kikatiba, itakuwa ni vizuri sana askari polisi waache kuwaua watu na badala yake wapeleke watu kotini, ndipo mahakama iamue kwamba huyu mtu ni gaidi au si gaidi.
Naam, Bwana Khalaki, labda unaweza kutueleza kidogo, kila mara baada ya ripoti hizi kutolewa, je, huwa kuna tofauti katika jinsi ambavyo serikali za mataifa hayo mbalimbali yanavyojukumika haswa katika kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanatuhumiwa katika uhalifu haswa kama ugaidi?
Inasikitisha mno kwamba wakati mwingi ripoti zinatolewa. Sisi hapa nchini sio eti kwamba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na vyombo vya habari vimekosa kutoa taarifa. Taarifa zipo na jamii katika maeneo hayo wamefika mahali ambapo wanauliza, je, haki zetu zitapatikana lini? Kama waziri wa masuala ya kindani hapa nchini na mkuu wa polisi wote wamesema wazi kwamba taarifa hizi si taarifa za sahihi. Kama sio taarifa za sahihi, taarifa za sahihi ni zipi?
Sisi kwa mtazamo wetu tumeomba rais na tumemwandikia barua mwaka jana, sisi makundi ya kutetea haki za kibinadamu, na tumemwomba yeye atunge tume huru ambayo itaweza kushughulikia swala hili, kwa kuwa asasi ambazo tuko nazo haziwezi kushughulikia swala hili kwa kina, kwa kuwa watu kila uchao ukitembelea mitaa ya mabanda, eneo la pwani la Kenya, mashariki mwa Kenya, kaskazini mashariki mwa Kenya, utakuta vijana wengi tu wameuawa kiholela na wengine wamepotezwa na asasi za serikali, hususan vyombo vya usalama. Letu ni kutolea tu serikali wito kwamba njia hii, kando na kwamba haitaweza kupambana na ugaidi, itawafanya jamii ikose kutoa taarifa ambazo wakati mwingine ungepelekea watu hao kushikwa na kupelekwa mahakamani.
Na unadhani pendekezo kama hilo litaweza kutekelezwa na serikali, haswa mkihisi kuwa zile asasi ambazo ziko hivi sasa haziwezi kukabiliana vilivyo na suala la mauaji ya kiholela?
Ni hofu, lakini lazima tupendekeze, maanake serikali, kuitwa serikali tu si hoja. Hoja ni kwamba kama serikali inaweza kutoa usalama kwa raia wake, maanake sasa kama serikali ambayo lengo na shabaha la serikali ni kutoa usalama, na serikali ile ile inatekeleza mauaji ya vijana kwa misingi ya kusema kwamba wanapambana na ugaidi, hiyo itakuwa si sawa. Kwa hiyo sisi tutahimiza hadi ambapo serikali ianze kuchukulia jukumu lake la kimsingi haswa ya kwamba kulinda haki za kibinadamu ni shughuli ya kimsingi ya serikali. Kwa hiyo hatutachoka, kwani tukinyamaza basi mambo haya yatazidi kuendelea na kukithiri.
Naam, asante sana Abdullahi Halakhe ambaye ni mtafiti kutoka shirika la Amnesty International akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na ripoti ambayo ilionyesha hapo jana kuwa Kenya inaongoza kwenye orodha ya mataifa barani Afrika kuhusiana na mauaji ya kiholela. Asante sana Bwana Abdullahi Halakhe ambaye ni mtafiti kutoka Amnesty International. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Hivi punde utakuwa unaungana nao wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.